Rivers wanakufa kwao hapa hapo Nigeria. Yanga kibaruani leo. Hiki hapa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza leo hii katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa robo fainali ya kwanza ambayo itapigwa huko nchini Nigeria. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuchagua kituo chako bora zaidi cha habari za michezo na burudani. Tukio kubwa ambalo linasubiriwa katika uga wa michezo na burudani hapa Tanzania ni kuhusiana na mchezo wa robo fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya kikosi cha Rivers United, mabingwa wa soka kule nchini Nigeria, dhidi ya mabingwa wa soka wa ligi kuu soka Tanzania bara, wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Spotika Online TV ya kwamba mchezo huo unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki huko na mchezo utapigwa nchini Nigeria katika uwanja wa Godswill uliopo kule katika kitongoji cha Uyo nchini Nigeria. Kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kiliondoka hapa nchini siku ya Alhamisi saa 12 kamili asubuhi kupitia nchini Ethiopia kabla ya kufika jijini Lagos, Nigeria, ambapo kilipumzika na asubuhi yake kuanza safari ya kuelekea Uyo ambapo kimefanya mazoezi kwa siku mbili kabla ya mchezo ambao unatarajiwa kupigwa leo saa 10 jioni. Sasa niko hapa kwa ajili ya kukutajia kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Rivers United, kikosi ambacho kitakuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha wanashinda ama kupata angalau matokeo ya sare katika mchezo huu wa leo kabla ya kurejea nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa siku ya April 30 mwaka huu. Sasa langoni anatarajiwa kuanza screen protector Djigui Diarra. Nambari 2 ni nyota wa kimataifa kutokea DR Congo Juma Shaban Soda Bemba, Jose Lomalisa ama Joyce Lomalisa katika backline namba 3, 4 na 5 ni Dickson Job pamoja naye Ibrahim Bacca. Nambari 6 ni Khalid Aucho, nambari 7 ni Jesus Tucapel Morocco, lakini nambari 8 ni nyota wa kimataifa wa Kongo Yannick Bangala Litombo. Nambari 9 Fiston Kalala King Pele Mayele anatarajiwa kuanza hapo. Aziz Ki Stefan baada ya kuanzia bench katika mchezo uliopita dhidi ya Simba anatarajiwa kuanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo, lakini bila kumsahau nyota wa kimataifa Mzambia Striker Force, nyota huyu anayejulikana kama Kennedy Musonda, yeye ataanza kama nyota ambaye atacheza katika nafasi ile ya namba 11 akishambulia kutokea pembeni. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia yetu, nayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya. Lakini usisahau kuendelea kushare na kulike contents mbalimbali.